Wapenzi wa Kipili Extra, leo ni siku nyingine tena ambayo tunafanya challenge mtaani bila kupoteza wakati. Kama ni mpenzi unatumia YouTube, usiache kusubscribe, kushare na kulike na comment pia. Leo wakati mwingine, leo niko mtaani kukutana na kijana mmoja hivi, nataka nimuulize challenge moja bila kupoteza wakati. Hebu bwana, mambo vipi?
Salama niambie.
Uko poa lakini?
Niko poa, mshukuru Mungu.
Hivi unaitwa nani?
Ninaitwa Florian Mwibadi.
Mbona sauti iko chini, shida nini?
Kufuatana na hali ya uchumi uko inavyoenda, ndio maana inaleta nikawa hivyo.
Hey. Kwa hiyo uchumi unashusha sauti.
Kufuatana na mwenendo unavyoenda, kufuatana na hali ya hewa haijaniendea vizuri, maana sikuwepo moja mbili tatu, nikuja mazingira ambayo sijazoea.
Kwa hiyo sio mtu wa huku.
Mimi ni mtu wa huku, sema donkea mimi na kazi zangu
mbele.
Mbele.
Sasa nataka nikuulize swali. Hivi ikitokea ukamfumania mpenzi wako Tita huyu hapa na msela mwingine, hatua ya kwanza utafanya nini? Yeye ndio pipa mpenzi wako huyo, unamkuta na msela mwingine wako wanafanya mambo yao, wanabagazana huko, unafanyaje? Yani hatua ya kwanza hiyo.
Mimi hatua ya kwanza itakayoweza kunisaidia, naweza nikatoka nikawaacha kwanza, nikafikiria cha kufanya, maana sisi majibu kama yetu vijana naweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo inanipasha nitoke kwanza kwenye macho yake nikae chini.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ukiwafuma tu live hivi unakimbia.
Nakimbia.
Wewe si uoga lakini?
Mimi utaniona ni muoga, ila mimi si wewe unakuwa unapitisha mengi hapo yananipita.
Wapo unakuwa unaepisha mengi. Kwa hiyo tuseme wewe ukimfumania mtu wewe unakimbia.
Nakimbia. Kwanza. Sikimbii kwa kukimbia kwamba kwenda mbali, nampisha kwanza nafikia nifanye nini, wache nini, maana naweza nikaamua maamuzi makali.
Sasa ukirudi utawakuta.
Eh?
Ukirudi utawakuta.
Ndio wewe utajua cha kufanya, maana hawezi kukimbia wote.
Lakini hatua ya kwanza wewe unakimbia.
Hatua ya kwanza mimi nawapisha.
Basi sawa. Wewe ni mkimbiaji tayari. Jamani, wapenzi wa Kipili Extra, huyu akimfumania mpenzi wake, hatua ya kwanza anakimbia. Wala hatumii muda mwingi, yeye kazi yake tu anakimbia. Basi nikutakie asubuhi njema na majukumu mema pia.
Haya, asante.